Na serikali imepokea mchango wa shilingi milioni 280 kutoka sekta ya binafsi kupiga jeki juhudi za kukabiliana na makali ya baalanjaa. Akipokea mchango huo, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema serikali inahitaji kwa dharura shilingi bilioni 2 ili kusaidia kukabiliana na athari za ukame unaoshuhudiwa, huku akiwarai wahisani zaidi kujitokeza kuunga mkono juhudi hizo.
Akitambua mchango wa sekta ya binafsi, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema serikali inahitaji msaada zaidi ili kukabiliana na baa la njaa linaloshuhudiwa katika maeneo tofauti nchini.
Kenyans are becoming helpless, and I call upon you, please, to dig a little bit deeper in your pockets and see what you can do so that we have a concerted effort to make sure that no Kenyan, not a single Kenyan, dies from hunger.
Hata hivyo, Naibu Rais alisema serikali inajitahidi kutafuta suluhu la kudumu kukabiliana na athari za ukame.
My boss, the president, has tasked me with the responsibility of coordinating the national government, the county government, the development partners, the humanitarian agencies, and the private sector to look for urgent resources and coordinate distribution of food and set the stage for long-term and sustainable interventions in view of the adverse effects of the climate change.
Baa la njaa limewaathiri zaidi ya Wakenya milioni 4 huku serikali ikitoa chakula cha msaada kwa familia zilizoathirika zaidi katika baadhi ya kaunti. Kwingineko, zaidi ya familia 1600 katika kaunti ndogo ya Narok Mashariki zinatarajiwa kufaidika na shilingi 6,000 kila mwezi na jumla ya magunia 8,000 ya mahindi ili kuweza kukabiliana na athari za ukame. Waziri wa Kilimo na Mifugo wa kaunti hiyo Joyce Keshe alisema fedha hizo zitatolewa kwa familia zilizoathiriwa zaidi na ukame.
We are giving unconditional cash to the most vulnerable families. That is, it will cover 1,600 households, and the amounts are 6,000 per household. They already selected 1,600 households will each benefit of 12,000 shillings.
Jacqueline Macharia, Darubini.